Bwana Yesu asifiwe. Chochote kile ambacho unagundua Mungu amenena kwenye neno lake, kwanza kifanye cha kwako, pili anza kukitabiri juu ya maisha yako. Anza kukizungumza juu ya maisha yako. Angalia Samueli wa kwanza sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 5 pale. Anasema baada ya hayo, Nabii Samueli anamwambia Sauli, utafika Gibea ya Mungu hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale manabii wanatabiri, lakini Sauli anatabiri pamoja nao. Naruka mpaka mstari wa 13. Mstari wa 13. Anasema naye alipokwisha kutabiri, alipafikiria mahali pa juu. Wengi tuna ahadi za mahali pa juu, lakini hatuzifikiri kwa sababu hatujitabirii mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linabadilisha tu mtazamo ulionao kuhusu mambo mbalimbali katika maisha yako. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 23 na mstari wa 7, anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini haitoshi tu unavyoona, lazima useme unavyoona. Maana huyu Sauli alipomaliza kutabiri ndipo akapafikia mahali pa juu. Unaongeaje? Nisaidie kumuuliza jirani yako, unaongeaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anasema yote yalifanyika kwa neno unachosema, na pasipo neno unachosema hakuna kinachofanyika ambacho kinafanyika. Namna moja ya kwanza kufanya impossibilities ziwe possibilities, yasiyowezekana yawezekane, lazima ubadilishe unavyoongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasa, kuna ile andiko linasema kwamba fungua kinywa chako wazi nami nitakijaza. Haimaanishi fungua kinywa chako wazi afu atajaza ndani. Unafungua kinywa chako wazi katika kile kinachotoka, alafu atajaza kinachokutoka. Kwa hiyo ukifungua kinywa kidogo utapata kidogo. Ukifungua kinywa sana utapata sana. Kufungua kidogo maana yake ni kusema vitu vidogo vidogo. Kufungua kinywa sana maana yake ni kusema vitu vikubwa vikubwa. Jifunze kusema. Nisaidie kumwambia jirani yako, jifunze kusema. Kuna mtu mmoja akasema, hela huna hata mkwala. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapoanza kuzungumza inabadilisha mazingira yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jifunze kuzungumza. Gundua kile ambacho Mungu anasema kukuhusu au kuhusu mambo yanayokuhusu, alafu semaga yale. Usiseme kile ambacho unakiona, sema kile ambacho unakitarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nguvu ya ajabu katika kusema. Hebu ona Isaya. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba sisi sote ni watumishi wa Mungu? Hata kama wewe sio mtumishi wa Mungu, ni huduma fulani, lakini ni mtumishi wa Mungu wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maisha yako ndio huduma ya kwanza ambayo inahitaji kusikia neno kutoka kwako. Sasa angalia pale Isaya 44. Isaya 44. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 26, anasema nilithibitishaye neno la mtumishi wangu. Hajasema tu maneno mazuri. Yaani ukizungumza majanga anathibitisha majanga. Kwa hiyo anasema tu anathibitisha maneno ya mtumishi wake. Kwa hiyo wewe ni mtumishi wake, kuwa makini kile unachosema. Kuna andiko lingine pastor, nafikiri kwenye Hesabu 14 anasema kama nilivyowasikia mkisema masikioni mwangu ndivyo nitakavyowatendea. Wewe unasema nini na Mungu anasikia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine unajua, wakati mwingine kuna mahitaji kwenye huduma, alafu ninawasiliana na suppliers kwamba kuna hiki na hiki na hiki kinahitajika. Wanasema pastor, vipi tukutafutie kilichotumika au kipi? Anasema kipi alafu bora.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini pastor bei, nikamwambia wewe usiniambie kwanza mambo ya bei, nitafutie kipya alafu kiwe bora, alafu niambie bei yake. Anakuambia, anaogopa kukuambia bei, lakini baadaye anakuambia bei. Naambia sawa, hizo hela nitazitafuta alafu nikutumie. Sio kwamba ninazo au naenda kuzichukua mahali, lakini nimeshazoea kuzungumza. Kwa hiyo naanza kuzungumza, naanza kuwaambia watu ambao niko nao nyumbani kuna kitu fulani tunakihitaji kwenye huduma na tunahitaji fedha kwa ajili ya kitu hicho. Alafu naanza kuongea, alafu baada ya muda anathibitisha maneno ya mtumishi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuwa makini unavyoongea. Na lugha sahihi ya kuongea ni lugha ya neno. Lugha ya nini? Ya neno. Kwa hiyo soma neno, sio kwa sababu eti unaenda kuhubiri mahali. Hata kama uhubiri mahali, unatakiwa kuyahubiria maisha yako. Kwenye kitabu nafikiri Pastor Ezekiel 36:1, ewe mwanadamu itabirie milima ya Israel, uiambie milima ya Israel, lisikieni neno la Bwana. Kwa hiyo jifunze kuzungumza na mazingira yako. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kwanza kujua neno la Mungu linasema nini, alafu ukilipata kile ambacho neno la Mungu linasema kuhusu hiyo situation, sema na hayo mazingira kile ambacho Mungu amesema. Simba amenguruma, ni nani asiyeogopa? Bwana Mungu amenena neno, ni nani awezaye neno isipokuwa kufanya nini? Kutabiri. Kwa hiyo tutabiri, tusiishie tu tunatabiri kwenye nyimbo, yani kiuhalisia katika maisha yetu tutabiri. Hupotezi chochote ukiongea. Ongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ongea, alafu endelea kuongea, alafu endelea kuongea, na yale uyaongeayo yatakuja kutimia katika maisha yako. Nilithibitishaye neno la mtumishi wangu na kuyafikiliza mashauri ya wajumbe wangu. Kwa yale ambayo mnashauriana, mmekaa kwenye kikao, mnashauriana, Mungu pia anayasikia, alafu anayafikiliza yale mashauri. Usiogope kuongea. Moja ya vitu nimejifunza maishani, hata siku moja usipange maisha yako kwa unene wa mfuko wako au unene wa pochi yako, maana Mungu atakujaza kila unachohitaji sawa sawa na wingi wa utajiri alionao yeye katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Hebu thubutu kupandisha imani yako kidogo zaidi ya ulichonacho, alafu utamuona. Alafu kesho utapandisha zaidi kidogo. Mungu hataki uishi kwa mipaka ya pochi yako. Anataka upange sawa sawa na maono ulionayo ndani. Na kama maono ulionayo ndani yanatoka kwa Mungu, maono ulionayo ndani hayalipiki na pochi ulionayo. Inabidi Mungu aingilie kati katika maisha yako ya kifedha ili kulipia maono unayoyabeba ndani. Haijalishi ni maono binafsi, ni maono ya kampuni, ni maono ya biashara, ni maono ya familia, ni maono ya huduma. Uwe na maono sawasawa na kile ambacho Mungu anataka afanye kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim akatolewa nje ya hema, akaambia kwamba hebu zihesabu hizo nyota kama utaweza. Ibrahim akachemka, akaambia kama ambavyo huwezi kuhesabu nyota na kama ambavyo huwezi kuhesabu mchanga wa pwani, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Alimtazamisha kwanza ili kile anachokiona ndo akiseme. Kama ndani yako wewe unaona genge, huwezi ukazungumzia duka. Ukiwa hapo gengeni lazima uone duka, alafu anze kulisema duka wakati uko gengeni. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya muda lile duka litakuja kuzaliwa live. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unachoona, unachozungumza kitaanza kubadilisha mpaka mipango ulionayo. Kuna mwanangu mmoja katika imani anaitwa John Edward, ni marehemu sasa. Aliwahi kusemaga kwamba sio tatizo kuuza mchicha, ni tatizo kuwaza mchicha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kubaliana na maisha yalivyo leo, lakini usiwaze ilivyo leo. Waza kule unakotaka uende. Ibrahim akaambiwa baada ya kuachana na Lutu, inua sasa macho yako kutoka hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kama uko chuo ukamaliza, umemaliza diploma yako, certificate yako, degree yako na umefeli, usiangalie pale ulipofeli. Ile failure ni stepping stone tu. Hakuna mtu anayefanikiwa bila kufeli.
Kufeli sio kinyume cha mafanikio, kufeli ni sehemu ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia wafungaji bora katika mpira. Fuatilia asilimia ya ufungaji. Yaani ukilinganisha na walivyojaribu kupeleka mpira golini, wale wanaojaribu kusukuma mpira golini mara nyingi, wale ndio wanakuwa na score kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia angalia toka hapo ulipo, mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Akamwambia yote uyaonayo nimekupa. Wewe unaona nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzilishi wa biashara ya Heinz, unaiona hii ya vitu vya vyakula, alianzaga kutengeneza kachumbari kwenye bakuli, anakula yeye ya kwake. Akaja mtu mgeni nyumbani kwake, akamwambia hii kachumbari imetokaga wapi? Anasema natengeneza mwenyewe. Akasema sasa hela yangu hii hapa, naomba kila ukitengeneza na mimi nitengenezee. Kwa hiyo akawa anatengeneza mabakuli mawili, moja bure, lingine kwa hela. Kule alipoenda wale wakapenda kachumbari, ghafla kachumbari kaanza kuzunguka na ule mji, kabla hajajua ni brand name inazunguka dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaona nini? Nisaidie kumuuliza jirani yako, unaona nini? Kuna watu hawasogei kwa sababu huko ndani yao sio kwamba wamestop. Wametoa na betri kabisa. Kwa hiyo gari haiwaki tena. Yaani sio umestop ndani, umetoa na betri. Unaambia hii safari ndo mwisho. Yaani unamaliza safari wakati una umri mdogo wa miaka 10 na 20 na. Yaani wewe ndio umeshamaliza safari. Ndio maana mimi nasemaga hivi, tupo watu wazima tuna miaka 50 lakini tunafikiri kama watu wa miaka 18. Yaani maisha ndo kwanza yanaanza. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna watu na miaka 18, da, yani wanavyojivuta utafikiri wa miaka 70. Yaani kwao maisha yameisha. Unasema Bwana sasa mtwae mtumishi wako uende wapi? Muulize jirani yako unataka kwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha tu yaishi hapa, tukishamaliza ndo tutaenda. Biblia inasema Daudi alipokwisha kulitumikia kusudi la Mungu katika kizazi chake, akalala pamoja na baba zake. Hakuna kulala hapa kama hujatumikia kusudi la Mungu katika kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo badilisha unavyoona, na hamna kitu kinabadilisha unavyoona kama neno la Mungu. Mimi sijui unasomaje Biblia yako, lakini kama unasoma kama kitabu cha dini, shauri yako. Biblia ni kitabu cha study za maisha. Ukisoma kama kitabu cha study za maisha, itapanua wigo wako, itapanua maono yako, itapanua kuona kwako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anza kuzungumza kama unavyoona, na hatimaye ndivyo itakavyokuwa. Alafu kijana, jitahidi hilo jina lako likitajwa, yani watu wanachokiona ni kile unachofanya. Yani kwa mfano ukitaja Tiger Woods golf, Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe jina lako likitajwa huko kila mahali, maandazi wewe, mikate wewe, mikokoteni wewe, bajaji wewe, bodaboda wewe. Jina lako likitajwa liunganishwe na kitu kimoja. Paulo alizungumza, sijidhani kuwa nimekwisha kushika, bali ninajitahidi kushika kile kimoja ambacho kwa ajili yake Yesu Kristo amenishika mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiangalia kwenye mfumo wa elimu, kwa kadiri unavyopanda kwenye elimu ndivyo unavyosoma masomo machache zaidi, machache zaidi, machache zaidi. Sasa maisha yanazidi kwenda na unazidi kufanya vitu vingi zaidi. Wanasema kwa Kiingereza, a jack of all trades is a master of none. Anayefanya kila kitu hawezi kuwa bingwa kwenye chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwanjani unaweza ukacheza namba zote, lakini ili uwe mchezaji bora lazima ujulikane na namba unayoicheza. Hakuna mchezaji bora wa mpira ambaye anapiga namba zote 11, hayupo. Hata kama Yesu angekuwa anacheza mpira kwa na namba ambayo anaicheza, asingeweza kuzicheza zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upatikane kwenye kitu kimoja. Nisaidie kumwambia jirani yako, patikana kwenye kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Acha kufanya utalii kwenye taaluma. Mara huku, mara huku, mara huku. Tafuta kitu nini? Kimoja. Kifanye hicho na maisha yako yatabadilika.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam.
Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.